Ndugu zangu wa Tanzania, ninazungumza na nyinyi kupitia vyombo hivi vya habari. Majina yangu ninaitwa mchungaji wa taifa, nabii wa Bwana majeshi, Komando Mashimo. Kwanza kabisa nimpongeze Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mtumishi wa Mungu Rais Magufuli kwa kazi nzuri ya kumtumbua Mheshimiwa Kangi Lugola. Nimepatia magazeti pia leo, nimeona Kangi Lugola ametumbuliwa. Mimi kama mimi nimefurahi sana kwa sababu kwanza unabii wangu juu yake wa kuachia madaraka umetimia. Mheshimiwa Kangi Lugola nilimfuata ofisini kwake na nikampa onyo. Nilienda kumuonya, sio kumuomba. Nilikwenda kumuonya baada ya taratibu zake ambazo alikuwa akizifanya, ikiwa ni pamoja kuingia kanisani, kuzima mziki, akisema kwamba ni makelele, na jambo hili halipendezi. Kwa hiyo kitendo cha Mheshimiwa Kangi Lugola alivyoingia kwenye kanisa pale Kimara kwenye madhabahu na kuzima mziki, alilewa madaraka. Lakini baadaye kama tunaona Kangi Lugola, Mheshimiwa Rais Magufuli alimteua akiwa na roho nzuri, alianza kuwajibika kufanya kazi vizuri, lakini baadaye akabadilika. Yesu akasema kwamba nimekupanda kuwa mzabibu mwema, umegeukaje sasa kuwa mzabibu mwitu? Kwa Kangi Lugola alipobadilika tu akawacha uzalendo, mimi kama mimi nilienda kumuonya ofisini kwake, ye mwenyewe shahidi. Ametesa watu wengi, katesa baadhi ya watendaji waliokuwa ndani ya Wizara ya Mambo ya Ndani, kanyanyasa watumishi mbalimbali kwa sababu tu ya nafasi yake. Lakini Mheshimiwa Kangi Lugola, nimeona tena Mheshimiwa Zitto Kabwe anamtetea tena. Zitto Kabwe ameenda mbali sana, anamnyoshea mkono mpaka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akisema kwamba kwa nini ule wembe uliotumika kumnyoa Kangi Lugola usitumike kwa ajili ya Mheshimiwa Rais. Labda nimwambie pia, mimi ninajua kwamba Zitto Kabwe kashapoteza uzalendo, sio Mtanzania mwenye kupenda uzalendo wake. Kipindi cha nyuma nilisema kwamba ninampenda sana Zitto Kabwe, nilikuwa shabiki wake, nilikuwa memba wake sana, kwa sababu alisimama kwenye haki, lakini naye amebadilika. Zitto Kabwe sio Mtanzania mzalendo, yupo kinyume kabisa na kusudi la Mungu na haki za Watanzania. Na kwa kusema hayo yote, Zitto Kabwe anachokifanya, na ndio maana nikaomba serikali, vyama vingine kwenye jimbo anaoliongoza yeye kule Kigoma, serikali au vyama vingine vipeleke mgombea mwingine, maana ninaamini kabisa Zitto Kabwe mwaka huu hawezi kuwa mbunge wa Kigoma. Atambike atambikavyo, hawezi kuwa mbunge wa Kigoma, hawezi, kwa sababu kusudi na dhamira ya Mungu ndani yake imetoweka. Kitendo cha kumshambulia Mheshimiwa Rais Magufuli kwa kumtumbua Kangi Lugola, Kangi Lugola ambaye amefanya njama za kuwaibia Tanzania mamilioni, kuingia mikataba ambayo haipendezi, inaonyesha wazi Zitto Kabwe sio Mtanzania mwenye uzalendo, ni muasi. Mimi ni mchungaji wa taifa, naongea hapa, ni nabii wa Bwana wa majeshi. Kila jambo nalolizungumza Mungu huwa analitimiza. Narudia tena, kitendo cha Kangi Lugola kutumbuliwa na Mheshimiwa Rais, mbingu zimeshangilia na mimi nimefurahia, kanisa limefurahia, hata pia misikiti imefurahia, kwa sababu ilifikia hatua anaingilia mpaka majukumu ya Mungu. Kangi Lugola alilewa madaraka. Lakini pia nitoe angalizo kwa viongozi wengine mlioteuliwa na Mheshimiwa Rais Magufuli. Nitoe angalizo kwa viongozi wengine mlioajiriwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba Rais Magufuli siyo mnafiki. Rais Magufuli siyo mnafiki. Rais Magufuli anasimama kwenye haki. Ndio maana akasema kwamba Kangi Lugola namjua rafiki yangu, lakini pia pamoja na mwili wake ni mwanafunzi wangu. Kwa rais, unapogusa mtu yeyote, anapogusa habari ya uchumi wa nchi, anapogusa mali za Watanzania, lazima amwajibishe. Kwa hiyo mimi binafsi Kangi Lugola alivyotumbuliwa nimeruka sana, tena nikacheza, nikaimba na wimbo Kangi Lugola katumbuliwa, tu tu katumbuliwa, Kangi Lugola katumbuliwa, tu tu katumbuliwa. Nimefurahi mno mno, nimefurahia mno Kangi Lugola kutumbuliwa. Haiwezekani mnaingia mkataba hata rais hajui. Huyu jamaa ana akili gani? Hata bosi wake inaonekana hakuwa na taarifa, ila vyombo vya ulinzi na usalama vimefanya kazi nzuri mno kutoa taarifa sahihi. Ndugu zangu wa Tanzania, naomba niwaambie jambo lolote analolifanya Mheshimiwa Rais Magufuli kwa mujibu wa Biblia, kitabu kile cha Mhubiri sura ya 8, sura ya 6 mstari wa 8 inasema kwamba yunani wewe kumwambia mfalme wafanya nini? Hayo ndio mambo ya Zitto. Anamnyoshea mkono Mheshimiwa Rais. Rais hata kama akiamua mwenyewe, tunaona matunda yake. Tumeona barabara zinajengwa, hospitali tumeziona, tumeona elimu zinaendelea na uchumi unapanda zaidi. Kwa hiyo hata akifanya maamuzi yeye anafanya kwa sababu ni mtawala. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, nichukue nafasi hii kuwapa angalizo waajiriwa wengine wa serikali. Mnapokuwa mmepewa mamlaka ya kuwa mawaziri, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, makamanda, kwa namna yote ile, msije mkainua mdomo kudharau nyumba za Mungu. Msije mkainua midomo kuwadharau watumishi wa Mungu. Msije mkaingia kwenye nyumba za Mungu kwa mamlaka yenu na kuanza kuweka taratibu zenu mnazojua wenyewe. Mimi najua Kangi Lugola issue ya Kimara alitumiwa, wako watu walimtuma ile huduma kufanyaje, kujaribu. Na nilimwambia Kangi Lugola kwamba kama Mungu wangu aishivyo, 2020 sio mwaka wako. Nilimwambia Kangi Lugola, na simu nilimpigia, na bahati nzuri ofisini nikaenda ofisini kwake nikamwonya. Nilienda kwa kuwa mimi ni mtumishi wa Mungu na ni mchungaji wa taifa, nabii wa Bwana majeshi.
Kama mnakumbuka siku moja akamkebei mheshimiwa nani yule? Alimkebei nani? Alimkebei nani yule? Cyprian Msiba, si mnakumbuka? Njoo ofisini kwangu jieleze. Why? Mtu amefanya kazi za msingi. Melavuli amefumbua mambo ya msingi. Melavuli amefichua maadui ya mheshimiwa rais, alafu nampa angalizo. Who are you? Jambo la msingi, mimi ni nabii. Alipoingia kanisani nikamtolea na unabii. Na niliongea vyombo vya habari hapa hapa ofisini. Nikasema, kwa kuwa umeingia kwenye nyumba ya Mungu kwa kutumia waziri wako kulionea kanisa na kulifananisha na mabaa, mwanangu, 2020 si ya kwako. Na yametokea kama nilivyokuwa nimetoa unabii juu yake. Bahati nzuri mimi kabla sitatoa unabii hapa popote pale, lazima kwanza niwafuate wahusika, niwape ujumbe. Wakikubali kunisikiliza, nina nyuti, tunamwomba Mungu. Wakinidharau, naita vyombo vya habari kama hivi, naachia unabii, na lazima wapate. Kamuulizeni Kangi Lugola, kamuulizeni. Sikumpa unabii huu, sikumfuata. Kamuulizeni Kangi Lugola. Nikampa taarifa za msingi sana, nikamwambia kama kweli unapigania wananchi, Tanga kuna kijana alipigwa risasi na askari wako Tanga ya kiuno, wakamchukua polisi Tanga na kumtelekeza wapi? Muhimbili, wakamwacha pale. Leo mtoto wa watu ana yuko ndani na haya tu, hana msaada wote. Kangi Lugola kunjibu kitu. Nikamwambia subiri umuone Mungu hivyo ajabu. Mungu kaandaa sababu zake za msingi, akapigwa upofu, akapofuka macho, akajiona yeye ndio rais, yeye ndio bunge, yeye ndio mwanasheria mkuu wa serikali, akajifanyia maamuzi na mshikaji wake Andengenye. Kwa hiyo Andengenye wamejidengenya wote, wamejidengenya. Mimi nakwambia ukweli, kwa lazima tuheshimu mamlaka. Uwe ni waziri, uwe ni nani, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mfanyabiashara, uwe ni tajiri, lazima ufate taratibu. Kwa mimi ninampongeza sana Mheshimiwa Rais Magufuli, amefanya kazi nzuri, ametumbua jipu ambalo lilikuwa bado halijaiva. Maana kasumbua askari wengi huko mtaani, tuongee tu ukweli, kaonea watu wengi sana kule. Machozi ya watu ya zamani, watu wakilia kwa ajili yako. Watu wengi baadhi yao wamepoteza kazi kwa ajili yake mwenyewe. Kamtumbua ya RPC pale Ilala, akamtoa pale kwa sababu za msingi. Ukichunguza hamna kitu. Sifa. Rais ni mtumishi wa Mungu, amepambana, amempamba pamba Mheshimiwa Rais Magufuli jembe tena hadi viuno. Alikuwa anafanya hivi, Magufuli jembe si jembe, si mnakumbuka pale, jembe sio jembe, si mnakumbuka pale. Sasa jembe limemlima, jembe limemlima. Maana Mheshimiwa Rais ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo Mungu akamwambia huyu pamoja kusifia. Yesu alisema kwamba kwa vinywa vyenu mnanikiri, lakini mioyo iko mbali na mimi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais Magufuli, Roho wa Bwana akamwambia huyu anayekusifu huyo ndio hatari, hafai. Mungu akamwambia Mheshimiwa Rais Magufuli, subiri, subiri mwanangu, mtumishi wangu, nikuletee ushahidi. Akajaa ya 18 leo, akajaa mpa mimba jipu. Jamani, sijui kama jana alipata escort ya kurudi nao nyumbani kwake. Maana ameenda na gari la serikali kaliacha kule kwa aibu. Usionee watu, usionee nyumba za Mungu. Na kwa yeyote uliojipanga kuonea nyumba za ibada, kazi unayo, unapambana na Mungu. Tanzania ni ya Mungu, Tanzania ni nchi ya Mungu, rais ni mtumishi wa Mungu. Ndugu zangu waandishi wa habari, kwa kumaliza hayo, Mungu awabariki.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.